Sasa nimejigonga nasikia uti wa mgongo umestuka. Sasa pale mkojani kwa nakimbia nini?
2,100,000.
2,100,000 umefanya.
Yule aliyokuwa anaita ankali ankali ndio mwana 2,100,000 iliyoibiwa na Nagwa.
Sasa si ungeniambia mimi nenda nikazungumze naye pale?
Asingetuelewa, namjua mwenyewe.
Hilo lako hilo. Unalo.
Shemeji.
Jamila. Jamila. Jamani shemeji yake.
Kisulisuli. Kisulisuli Nagwa.
Ile chachu. Oh, wamekaa na chanjo kuona nini? Ila utengeneza hii ujue atakuwa mbaya. Atakuwa mbaya sana. Karibu baba yao. Baba yao. Oh, sawa. Si tuko timamu.
Hivi mzee wangu, utaacha lini kunywa pombe? Ifike kipindi iwe mwisho wewe kufanya hayo mambo mzee wangu. Unataka mpaka ufanane na komba ujue sasa hivi. Kitegemeana maisha ya nyumbani kwetu hapa ni magumu.
Sio pombe. Namwagilia moyo.
Inafika stage mpaka panya wameamua kuhama nyumbani hapa kutokana na hali yetu ngumu ya maisha mzee wangu.
Sina maisha magumu.
Ya, ndio Kamugisha. Okay, mbona kimya mpaka saizi? Na wewe unajua kabisa fika kwamba mzigo uko kwenye gari yako. Na tumekuambia kwamba asubuhi uwe umefika site. Mpaka saizi hujafika, si ndio? Kwa hiyo sisi tukae tukusubiri wewe. Kamugisha, unanijua vizuri, si ndio? Nakupa masaa mawili. Sitaki maongezi mengi.
Jamaa si kwa nini nimempa gari huyo? Yaani kifo kama nakiona hivi. Vipi mkuu, kuna shida?
Simuelewi ndugu yako.
Kwa nini?
Alichokiongea mimi sikielewi. Ila acha tumpe masaa mawili.
Hali yetu ni ngumu. Wala huwezi kuupinga ukweli. Na huo ndo utabaki kwa ukweli siku zote kwamba hali hapa nyumbani ni ngumu.
Watu wanamwagilia moyo. Wanakunywa mambo wanayoweza. Sisi tunapata mambo yetu tunamwagilia. Puzi.
Sawa, lakini mimi ukifa nitakuzika. Sawa mzee wangu, mimi niko hivi kidogo.
Oya. Oya, Chandimu. Mimi hapa ujue mwenzio mimi nakuangalia tu. Unahangaika hangaika hapo wazuazua mipira yako. Oya, oya. Bei ya mipira mimi yote naijua hiyo. Mpira mmoja unauzwa buku. Sasa hiyo ni miwili.
Hiyo buku yako ukimaliza mipira hiyo unapata buku mbili. Sasa buku mbili hiyo tunaikata pasu. Hiyo buku yako hiyo utajua mwenyewe. Ila buku yangu mimi pita pale kwa Gilbert, kwa Gilbert. Mwambie akupe kinibu. Hii ngoma hii haifiki, itaishanganya kidogo, itaikunguzua. Kunguzu. Unanisonya? Unanisonya mimi? Wewe unapata wapi jeuri ya kunisonya mimi wakati mimi ndo nakusaidia wewe? Wewe msaada wako hapa mimi, wewe baba yako kakuacha kidogo dogo, hakuwa starehe huko nchi za watu, mama yako hakuwa starehe huko. Mimi najitolea kukuhudumia hapa kwa kula tunachopata. Wewe unanisonya. Wewe kwa kiburi unanisonya. Ah, huu wema wangu. Huu sasa huu unakuwa ndo wema wangu ndo hii. Ah! Sikusamii mpaka uje akinibu. Yaani.
Oya mwanangu vipi?
Fresh kama kama.
Kama kawa.
Niambie.
Sema nini? Nimetoka huko, unajua mimi mgeni mgeni, si unaelewa? Mazingira fulani. Nilikuwa namuulizia Pusha.
Pusha?
Ah, babu unaletea habari gani? Kwani uelewi au? Sadari. Hujasoma michongo au?
Hapana, simfahamu Sadali wala Pusha mimi.
Wewe mbona unaletea michongo? Ah, tulia basi, mbona unaleta mapepe? Unaletea michongo hiyo vipi? Sasa wazani mimi naweza nikakuchoma au nichukulie mimi polisi? Polisi gani ya mitatu kama hii mwanangu? Mimi na alosto. Babu fanya mpango, mimi nitakutoa fresh baridi.
Au sio? Unanitoa shilingi ngapi?
Usijali miteni fresh nakupa.
Geukia huko tuongee.
Huku mwanangu potokea. Da, kumbe nilikuwa najizungusha mwanangu, kumbe sehemu yenyewe huku huku.
Mungu akubariki sana. Mimi sina cha kukulipa zaidi ya kukwambia asante, asante sana bwana Gwiji. Mungu akubariki bwana. Asante bwana.
Hamna shida bana. Pole lakini.
Nishapoa ndugu yangu.
Ugua pole.
Asante sana.
Basi sasa ngoja nikuache ndugu yangu.
Ndio. Sawa.
Ila chochote kinachotokea naomba.
Wewe ndo Mangende?
So Mangende, Mambwende, nokta mpaka nokta dokta.
Ah, okay sawa, jina lako ni gumu sana. Hivyo ni kabila gani?
Mimi hapa ni Mzarastani.
Ah, Mzalastani. Toka kukua kwangu sijawahi kusikia kabila kama hilo wala kuona popote. Ndo kabila gani ile?
Mzarastani yani kwa Kiswahili ni kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili maana yake ni Mzaramo. Kwa mimi nimeliweka in English. In English tunasema we say Mzarastan.